Program ya editing inabadilisha inakuwa movie.
Baada ya kikao hiki cha muda mfupi tunachoagana, tukaamendi vitu ambavyo vitakuja kuhuisha sasa kile tunachokifikiria kutoka kwenye tafakuri.
Namshukuru mwenyekiti kwa kuniidhini niweze viongozi wa itifaki zote za kwaya mbili, waimbaji na hata watarajiwa waimbaji ambao ni watoto walioko hapa. Habari ya saizi za kiongozi zinasema ni lazima kiongozi kwanza awe na maono, vision. Akishakuwa na maono, hatua ya pili awe na uwezo wa kubadili maono kuwa katika mipango. Akimaliza hapo, anabadili mipango kuwa utendaji. Baada ya kufanya utendaji, ndipo jambo linaonekana. Kwa hiyo Mungu amewapa maono na sisi tukayapokea maono hayo, na kweli tumeona ni wakati mwafaka. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, tumetoka kwenye hatua ya kwanza sasa hatua ya maono imekamilika. Ndivyo sasa, kabla hatujabadili maono kuwa mipango, urafiki ni sawa na mahusiano mengine, uchumba na vitu vingine. Kumtambua ni nani rafiki yako, si ndivyo? Ya kwaya iliyoanzishwa na baadhi ya waimbaji waliokuwa wakihudumu katika kwaya ya KTC, na baadhi yao tunao kina Mzee Robi, kina mama, tunafika mpaka 40, lakini wale ambao tuna mahudhurio ya kila siku tunakuwa kama 30.